Zanzibar, nuru imani yako. Salim Zanzibar, nuru imani yako. Subscribe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadli. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waozesheni waliokuwa wajane miongoni mwenu na waliokuwa wema katika watumwa wenu, hata kama watakuwa ni mafakiri, basi Mwenyezi Mungu atawatajirisha katika fadhila zake. Yote hayo kuondosha hofu na woga katika kutekeleza jambo hili. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya nyingine, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Amesema oweni wale mnaowapenda katika wanawake wawili wawili, au weni watatu au wanne. Na ikitokezea kwamba mtu anaogopa hataweza kufanya uadilifu, basi abakie na mke mmoja. Katika aya hii watu wengi wale ambao wanapinga swala au wanachukia swala la kuongeza wake, hasa hasa wanawake, wanatumia aya hii kwamba mtaweza kufanya uadilifu, wanatutisha kwa hapo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturahisishia uadilifu, akatwambia walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum. Kwa hivyo anasema hamtaweza kufanya uadilifu baina ya wanawake hata kama mtajitahidi kiasi gani, hamtaweza. Kwa hivyo fala tadharuha kalmuallaqa, jitahidini tu kiasi kidogo kidogo, msije mkamwacha tena mwanamke mpaka akawa hajijui kama ana mume au hana mume. Jitahidini, lakini haikulazimishwa kwamba ni lazima tufanye uadilifu kikamilifu. Mwenyezi Mungu ameturahisishia ili tuweze kuoa hawa wake wengi, na kutokana na hali ilivyo na haja iliyopo ya kwamba watu waoe, na huwezi kujua shida iliyopo ya watu kubakia na mke mmoja mmoja wasiongeze mke wa pili mpaka ikufike. Kama haijakufika huwezi kujua shida iliyopo, lakini ikishakufika ikawa una mitoto ndani imekaa yale ikishiba, hatokei mtu angalau ukamwambia huyu mchukua, basi hapo ndo utajua tatizo na ile dhiki. Utatamani atokee mtu lakini hatokei. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturahisishie hili jambo, watoto wetu katika majumba wapate riziki, waolewe, wakakae. Ikitokezea akawa ni mke wa pili, basi wazee walipokee hilo, lakini na wale ambao wanachukua dhamana hiyo, basi wahakikishe kwamba wanajitahidi kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tujitahidi, na tusifike pahala tukawafanya tena hawa wanawake mpaka wakawa hawajijui kama wameolewa au hawajaolewa. Mume unamuoa mwanamke, inafika wakati unachelewa, huonekani nyumbani, huonekani unachokishughulikia pale nyumbani, unamwachia majukumu mwanamke kila kitu, wakati sivyo. Lazima kuwe na namna ya kusaidiana na kushirikiana na huruma na mapenzi baina yetu, mpaka hili jambo tuweze kupata fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amezikusudia zipatikane hapa duniani, tupate utulivu, tupate maisha ya raha, na tunapokwenda kesho akhira vile vile tupate hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuamrisha ndoa ni kwa sababu amekataza kitu, na kitu alichokikataza ni zinaa. Ametaka tuoane ili tusifanye zinaa. Madhara ya zinaa yanajulikana: maradhi, umaskini, ufukara, matatizo tele, ugomvi, uhasama, wote unakuja katika zinaa. Kwa hivyo kuepusha yote haya, ndio maana Mwenyezi Mungu akataka tufanye jambo lilikuwa safi, lilikuwa tohara kabisa, ambalo litaridhiwa na jamii yote kwa pamoja, tuoane kwa njia na taratibu za kisheria. Inshallah, kwa haya machache tusipoteze muda mrefu, tuingie moja kwa moja katika kulitekeleza hili tukiwa na ikhlas, kwamba tunafanya hili, kila moja anafanya kwa ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenye kuozesha na mwenye kuoa na wenye kusikiliza wote waweke ikhlas, wajue kwamba sasa Wako katika kikao muhimu cha ibada na sio cha maskhara na mchezo kama tulivyozoea kufanya maskhara na mchezo katika vikao kama hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.